Alafu kuna watu wao wanapoteza concept au wanapoteza idea. Ni bora wewe ni mtu ambaye unapoteza pesa. It is easy to recover money. Ni rahisi kuweza kuipata pesa, lakini ni ngumu sana kuweza kupata idea ambayo umeipoteza. Kwa nini nasema hivi? Hiyo pesa ambayo unaiona imetafutwa au imepotezwa, haikupotezwa bure, ilipotezwa kwa sababu pesa hiyo ilitafutwa kwa kutumia idea. Behind any transaction there is an idea. Nyuma ya kila mtonyo wa pesa unaona unatoka, kuna idea. Kwa mfano, mtu anatibu pengine changamoto ya watu ambao wana matatizo ya magari. Maana yake ana idea ambayo anayo itakayomfanya ajue anachotaka kukitengeneza kwenye gari. Hiyo idea inaenda kumfanya apate pesa kutoka kwa mtu mwenye gari. Kwa hiyo hata kama huyo atachukua pesa ataipoteza, as long as hiyo idea anayo, ataendelea kupata nini? Pesa. Sheria ya kwanza ya mafanikio inasema hivi: there will never be enough time to do everything you have to do. Siku zote kwenye maisha yako hautakuwa una muda wa kufanya kila kitu ambacho unataka kukifanya. The power to see opportunity. Nguvu ya kwanza inayounganisha uwezo wako wa kuweza kuzitambua na kuziona fursa. Nguvu hiyo ipo katika kujua kwamba hauna muda wa kutosha kupata unachokipata na kupata unachokitaka as long as unaishi katika hii dunia. There is no enough time. Siku zote ukitaka kumjua mtu ambaye hatakuwa maskini na atashindwa kupata mafanikio ni yule mtu ambaye anasema, ngoja niangalie kesho nitaanza, ngoja niangalie kesho nitasikilizia. Kwa mfano, kuna watu wengi tu ambao wamechukua linki ili waweze kuingia katika session zaidi ya 100, lakini wamesikilizia nitafanya baadaye. Lakini nitakupa siri tena katika siri ya muda. Kuna moja kati ya shetani anaitwa Allegorical Devil. Devil huyu ndio yule aliyesababisha baba yetu Adamu katika bustani ya enzi kula tunda. Devil huyu huyu ndiye aliyesababisha matatizo kwa watu wote ambao waliamini katika nyakati mbalimbali ambazo walishushiwa neno la Mungu. Huyu devil ana hold negative part of the atom. Anashikilia nafasi ya hasi katika upande wa atom. Zote negative anazishikilia yeye. Kwa hiyo mtu ambaye ana nafasi ya kutaka kufanikiwa ni aina ya katika watu ambao wao wanatambua kuwa sina muda wa kufanya mambo yote, bali nina muda mchache wa kutimiza ninalotaka kulifanya. The power to see opportunity, nguvu ya kuiona fursa ni ipi hiyo? Story na kufungulia kwanza. Hii ni story ya Robert Kiyosaki na rafiki yake. Robert Kiyosaki ni moja kati ya watu wenye mafanikio makubwa sana walioweza kutuonyesha kwa nini elimu ya shule inashindwa kutupa mafanikio ya kidunia. Kwa nini elimu ya shule sio practical kwenye dunia ya mafanikio halisi? Kwa nini zile A nilizokuwa nikipata darasani hazinisaidii nipate pesa mtaani? Kwa nini? Alijaribu kutuonyesha kwa kutumia tafiti kadhaa, lakini Mungu alimtuma na akampa mfano wazi ambao uliweza kutokea katika maisha yake, na ndipo kikaandikwa kitabu kinachoitwa Rich Dad Poor Dad, Baba Tajiri Baba Maskini. Sasa kuna siku moja Robert Kiyosaki alikuwa na rafiki yake ambaye ni mtoto wa baba tajiri, wakapata kazi. Walipopata kazi, baba tajiri akamwambia, nitawapa kazi lakini kwa masharti, mtakuwa mnafanya kazi kila Jumamosi wakiwa wana umri chini ya miaka 15. Kazi gani walipewa? Walipewa kazi ya kwenda kupanga matoi au midoli katika duka fulani ambalo baba yake huyu mtoto tajiri alikuwa ndo duka lake analimiliki. Katika ile store waliokuwa wakipanga, wakawa wanapata vitabu vya picha picha zile za stori za katuni zile. Wakamuuliza madam ambaye alikuwa anamiliki ile sehemu katika kuisimamia, akawaambia, wakamuuliza madam, tunaweza tukachukua hivi vitabu? Wakasema mnaweza kuchukua. Tahamaki ndani ya wiki 4 zinapoelekea wiki 8, wakawa na vitabu vya kutosha katika nyumba yao ambapo walipokuwa wanavihifadhi au katika sehemu yao ya kuchezea kwenye nyumba walipokuwa wanarudi nyumbani. Robert Kiyosaki na mwenzake wakaambiana, kwani mnaonaje tukafungua kitu? Mwenzake akamuuliza kitu gani? Robert akamwambia, hivi vitabu tayari vya picha tuna uwezo wa kuvikodisha hapa.
Watoto wakaja hapa wakalipa hela kidogo, $1, wakawa wanaangalia angalia vitabu dakika 30 20, muda wake mtu kisha tunamtoa. Story ninayotaka wewe uipate hapa. Angalia watoto hawa wakiwa na umri chini ya miaka 15. Maana yake chini ya miaka 15, miaka 10 pengine 11, yani umri ambao hawajafikia uwezo wa kuwa ni vijana wakubwa, wanapata wazo la kufanya biashara. Kumbe fursa na macho na nguvu ya kuona fursa unaweza ukawa unayo tokea utotoni, lakini kuna athari ambazo zinaweza zikatokea zikakufanya usiwe na uwezo huo wa kuona na ukawa ni mtu unayeishi kwa tabu mpaka mwisho wa maisha yako. Nukta kadhaa nitakazokupa sasa katika kipengele chetu hichi. Kipengele A kinasema life desire. It is personal. Life desire maana yake ni nini? Life desire maana yake ni kwamba kila mtu ana utashi wake wa kutaka kuchagua na kuamua mambo anayotaka katika maisha yake, and it is personal. Mfano, kwani wewe ambaye uko katika hii session sasa hivi, wewe unapenda uendeshe gari aina gani? Unapenda EST, unapenda Range, unapenda Vogue, unapenda which kind of car do you love? Wewe unapenda gari gani? Hiyo gari unayoipenda ni personal. Sasa kipengele hichi Roman 1 kinasema hivi: life desire, root and history of growth. Sawa, root and history of growth, mfumo ambao ni mzizi wako ulipotokea katika ukuaji wako. Watu wengi ni maskini kwa sasa na vijana wengi ni maskini kwa sasa kwa sababu hawakupata nafasi ya kuwa katika mzizi wa watu wenye mafanikio. Tunapokemea laana ya umaskini, tunapokemea laana ya kutokuwa na pesa, wewe uliyekuwa katika session hii, ninakukemea kwamba unatakiwa uchukue fursa na kuona ili ukate mnyororo na root, mzizi wa umaskini katika maisha utakayojenga wewe, sio babako. Ya baba yameshapita, ya mama yameshapita, ya babu yashapita. Usiniambie stori za babu yako hapa. Wewe hapo tunataka maisha yako uliyokuwepo hapa, Dr. Jackson hapo, Dr. Bedi, Baraka, Lazaro, Edo, Nation, Marco, nani mwingine, Marwa, Felix, Abdalla, Samuel, Daniel. Tunataka nyinyi hapo, vizazi mtakavyovitengeneza vitakuwa ni vizazi gani mnavyoviandaa, pamoja na mimi nikiwemo. Ndio maana tunafoka, tunakemea watu kwa sababu tunachokiangalia ni root, sawa? Tunachokiangalia ni root and history of growth, mzizi wa mambo yalipotokea. Kama mtu anataka utashi wa maisha mazuri, lazima kuwe kuna asili ya mzizi. Sasa watu wanatafuta mafanikio, lakini mzizi wa mafanikio haupo. Unakaa na kijana eti mnajadiliana kuhusu swala la kuamka asubuhi. Oh, kuna watu wanafanikiwa kwa sababu wao wanalaza. Kuna what a stupid maggot, eh? Kijana vipi wewe? Ni vile tu watu wako mbali, lakini wangekuwa karibu wangechezea ngumi. Haki ya Mungu nasema. Piga ngumi ya chembe, piga ngumi ya mdomo, toa meno mawili, piga bandama, vunja mbavu. Yaani ningeshughulika nao vizuri tu sana tena. Mtoto wa kiume unataka ulaliwe au? Utalaliwa kweli na mabomba, unalaliwa live tu. Na mtoto wa kiume eti ukilala unafani wewe fala nini magoti? Unalala unafanikiwa vipi? Elon Musk tajiri namba 1 duniani. The first richest man in the world. Anaulizwa katika seminar, nimeiposti kwenye status, anaulizwa unalalaga masaa mangapi? Akasema average masaa 6 average. Unajua maana average? Yaani kwa wastani, yani ile ndio nimelala sana. 6. Katika siku yenye masaa 24, tajiri analala masaa 6, namba 1 duniani, anabakisha masaa 19. Na hapo anasema average kwa wastani, manake analala masaa 4, 5, 6 ndio kazidisha. Ana masaa 19 ya kazi. Akaulizwa masaa mangapi unafanya kazi kwa siku? Unajua alisema nini? I work 24 hours. Anafanya kazi masaa 24. Maana yake akilala kwake yeye anapumzika, akiguswa anayamka. Haya wewe maskini sasa, mimi na wewe tukilala viungo vyote vinalala kwanza. Ndio maana watu wanapata tabu, nguvu za kiume sijui nini. Ni kulala. Unalala mpaka hata msuli wenyewe unalala, unatepeta. Unalala kiasi kwamba hata mwili unashindwa kukumbuka kwamba na wenyewe ni mwanaume au yani kuna kipindi kimefikia hata watoto wa kiume sasa hivi inabidi akae kwenye kioo na yeye ajiambie mimi mwanaume, mimi mwanaume, mimi mwanaume, mimi mwanaume. Maanake anaweza akajipapasa akaona sabuni chini, hamna kitu. Kwa sababu ya kupiga Matalimbo. Piga sana magita. Kata nyuzi, kata nyuzi. Kata nyuzi mwanangu, kata nyuzi. Choo kimejaa ukoko ukutani, tunaulizana, mbona choo haking'ai na watu wanasafisha? What is wrong my brother? Kumbe kuna namna wewe unafanya mambo yako fulani. Sasa tunapoambiana kuhusiana na root and history of growth, mzizi wa kuelekea kwenye mafanikio na ukuaji, mimi naongea na wewe, kizazi unachokitengeneza ndani ya miaka 5 mbele, rafiki yangu, utakuwa umeoa, utazaa watoto, unataka unazaa zao gani? Unatengeneza maskini wapya, walalamikaji wapya, mazombi wapya, au unatengeneza nini? Angalia mshikaji wangu, sio kama unatengeneza mazombi, unatengeneza kizazi cha hovyo. Ndio hizi sauti za kukemea mitandaoni na online zimejaa sauti za kifala tu, sauti za kipumbavu tu. Watu wanaposti upumbavu, upumbavu, ujinga, watu na wanashabikia kule, wanahangaika. Mtu anahangaika. Kuna watu hawajahudhuria hapa kwa sababu kuna mechi sijui ya timu gani na timu gani. Baba, mechi ya maisha yako wewe na viungo vyako vya chini hivyo, hiyo ndio mechi unazotaka uzingatie. Mechi ya kuacha watoto ubakishe alama duniani, na mechi ya kupambania kesho yako, utakapoondoka uondoke ukiwa umeumaliza mwendo vizuri. Hangaika na mipira we, hata siku moja ukiwa una buku, hakuna memba wa timu yoyote akakutumia buku babu, wala ushauri akakupa. Kwa hiyo lazima uangalie root, mizizi ambayo imetoka kule kwa wazazi wako. Wewe unatoa mizizi gani bro? Nukta namba 2 hapo, once future generation perspectiveness ni jambo ambalo mtu binafsi analiamua maisha ya watu wake anaowajenga kesho yake. Wewe ndio unaamua. Wewe sasa hivi una uwezo wa kuamua watoto wako waendeshe magari gani ndani ya miaka 10 inayokuja. Wewe unaweza ukaamua. Wewe unaweza ukaamua watoto wako waishi nyumba ya aina gani miaka 10 inayokuja. Wewe unaweza ukaamua na hawajazaliwa. Unanielewa? Ni wewe jinsi unavyotaka utashi wa maisha ya kesho yatakavyokuwa. Sasa haya ni mambo ambayo shule hayafundishwi, online hayafundishwi, kelele ni nyingi mtandaoni. Unaelewana? Kwa hiyo katika somo la desire la utashi wa mtu ndani yake, nukta hizo mbili, mzizi wa alipotokea, anza kutengeneza na wewe mzizi mpya. Namba 2 ni root, ni one's future generation. Wewe unataka maisha yako ya kundi la jamii ya kesho yaweje? Tunakwenda kipengele B, mastery of psychology. Hapa ndio pazito. Sikia nikwambie rafiki yangu, wewe si unataka kuwa bilionea? Ubilionea una codes. You need to know that codes. Kama hauna hizo code na hizo pattern, you will never be a billionaire. Sheria ya kwanza ya kuwa billionaire, you have to know how to attract money across you. Inabidi ujue namna kuvuta pesa zije kwako. Unaelewa hiyo? Hiyo ni sheria namba 1. Sheria namba 2 ya kuwa bilionea, you have to live with rules and regulation. Unatakiwa uishi kwa misingi ya kanuni na sheria zako mwenyewe. Hizo ni kanuni na sheria zako. Nchi ina kanuni zake na sheria, chama kina kanuni zake na sheria, kampuni na kanuni zake na sheria, na wewe unapaswa kuwa na kanuni zako na sheria. Wewe kanuni zako ni zipi? Unapokutana na watu wanabishana, huwa una apply nini? Mapovu, naongeza sabuni, sio? Unapokuwa una hamu ya kufanya kitu fulani ambacho uwezo nacho huna, huwa unafanya nini? Unaombaomba. Unapokuwa unataka kupata kitu chako, huwa unatumia plan gani? Unaiba. Hizo ni kanuni. Unapoingia katika ulimwengu wa kitajiri na kutaka kuwa na mafanikio makubwa, huku hatuulizi kwamba mimi nina shilingi ngapi nataka nifanye jambo fulani. Don't ask those kind of stupidness. Usiulize maswali kipumbavu namna hiyo ukikutana na tajiri. Hata wewe usijiulize. Uliza hivi, napaswa kuwa nani, niweje, nifanye kitu niweze kupata mafanikio. Daktari kutibu pale hospitali katika changamoto za moyo Jakaya na kufanya upasuaji, amekuwa mtaalamu wa moyo katika kufanya kutibu changamoto za moyo. Amekuwa ndio kakaa pale. Haya, wewe unaitaka kuwa tajiri, unapaswa kuwaje? Tajiri kachoka, mafua mafua tu, mawazo mafua, makamasi matupu. Mtoto wa kiume tajiri unawaza gita tu, one times unawaza gita. Mtu anapiga puli mpaka mara 8 kwa siku. What a shit. Mara 8. Anakunywa maji kama vile kafungua kiwanda cha uhai pembeni. Maji yanakatika tu. Pa, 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 pa.
Usiku jasho linakuvuja, mtoto wa kiume ukilala unavuja jasho mpaka unaweza kujiuliza vipi wewe umepata tetekuwanga nini? Au umepata surua? Vipele vya jasho vinakutoka kwa sababu ya kukomaa na ita hivi tu. Acha mambo rafiki yangu, unakaa sana kwenye giza, unaita majini wewe. Si unanielewa? Kwa hiyo Mastery of Psychology kuna nukta mbili. Nukta ya kwanza inasema hivi: deep rooted thinking ability. Mzizi uliosukumwa ndani katika ubongo wako wa kuvuta maarifa. Wewe unapotaka kuyapata mafanikio, ubongo wako unapaswa kujua, je, nataka pesa, ninaingizaje? Ubongo wako unapiga shoti, waya unachoma huku chini, pap, cheche zinatoka. Ubongo unaenda katika macho, fikra, ubongo unaenda katika sehemu yako ya kati ya kufikiria, unavuta taarifa pale kwenye cerebrum. Vuta taarifa, inatolewa pale, inapelekwa katika ubongo wa mbele. Nataka pesa, natakiwa nikaitoe kutumia CRDB, natakiwa nikaitoe kwa kutumia mixed bias, natakiwa nikaitoe kwenye wapi pesa naitoa. Ubongo wako unapiga shoti kwenda kule. Sasa katika ulimwengu wa mafanikio, kama hauna psychology iliyoandaliwa ya kanuni, ufanikiwi ng'o. Kila siku utakuwa ni mtu unayetafuta vitu vya kufanya. Mimi nimeona watu wengi wamekufa kibiashara, wamekaa kwenye biashara mwaka mmoja, wamefungua za milioni 5, 10, zimekufa zote. Nimeona watu wameingia kwenye biashara milioni 20, 30, zimekufa. Nimeona au milioni 2 ndio usiseme kama karanga. Shwa shwa shwa. Basi. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na mastery of psychology. Tunaelewana? Kwa hiyo kwenye mastery of psychology kuna deep root and thinking ability, uwezo wako wa ndani wa kufikiria, kuvuta vitu ambavyo unaweza ukavitumia katika kuyapata mafanikio. Kipengele namba 2 kinasemaje? The art of reasoning and decision making, uwezo wako wa kutoa sababu ya vitu na kufanya maamuzi. Hapo utajiri ndio ulipojificha jamani. Kwa nini wewe unataka kuwa na pesa? Hem, tupe sababu. Zinaleta mashiko. Nasikia tu a a a a. Kwa nini unataka kuwa na pesa kijana? A a a. Hajui hata akiamka aende wapi. Sasa unamuuliza kwa nini anataka kuwa na pesa, lakini kaeka picha nzuri ya gari, anaota. Anaota, ana bonge la picha. Mwingine kapambana, msomi wa chuo, kanunua simu iPhone 17. Katika akaunti hata 300,000 hana. Wewe ni maskini, utaweka bondi figo, kwa sababu mambo ya utajiri hayaendi hivyo. Inabidi ukubali kutumia philosophy ambazo zinakufanya uweze kujiuliza maswali ya msingi, kwa nini ninafanya hicho ninachotaka kukifanya? Sisi tuna fursa ya biashara ambayo mtaji ni 150,000, mtu anaweza kuanza, lakini sikupi hiyo fursa kwanza mpaka nikuandae hapa, itakushinda. Na hata nikikwambia bure ufanye hautaweza. Sio, unanielewa? Natakiwa nikuandae ujue unatakiwa uwaje ili upokee kitu cha kufanya ufanikiwe. Sio, unanielewa? Kipengele kinachofuata ni kipengele C kinachosema your influenced environment, mazingira yaliyokuhamasisha kuwa hivyo ambavyo ulivyo. Wewe umehamasishwa na mazingira gani? Roman 1 James Clear anaandika kuna mazingira ya aina mbili katika kitabu chake cha Atomic Habit. Mazingira ya kwanza haya yanaitwa supportive environment, watu unaokutana nao. Kwa mfano hapa wewe kuwa katika kikundi na kipindi hiki cha Afya Bora Kipato Imara, ambapo unajifunza fursa hii ya biashara na unapata opportunity ya kujua nguvu ya kuona fursa. Wewe upo kwenye constructive environment au upo kwenye positive environment, uko kwenye mazingira yanayojenga au mazingira chanya. Kipengele kinachofuata baada ya C kinasema namba 2 kinasema present value and values. Present value and values vs future. Ili wewe uweze kuwa na mazingira ambayo yanakuhamasisha kufanikiwa au usifanikiwe, angalia thamani yako ulionayo sasa na angalia thamani ulionayo kesho. Thamani zinagawanyika maeneo mawili. Kuna thamani zinazoonekana na thamani zisizoonekana. Hebu angalia thamani ambayo wewe uko nayo na Mungu wako ipoje. Wewe na Mungu wako ipoje? Unamwomba Mungu mara ngapi wewe? Ni kweli Mwenyezi Mungu kama anaamua kuwapa watu mafanikio, leo inaweza ikawa ni siku yako wewe kukupa mafanikio. Wewe unaonaje mazingira yako wewe na Mungu? Unaenda kanisani mara ngapi? Unaenda msikitini mara ngapi? Unapiga magoti kumwomba Mungu mara ngapi? Unashukuru mara ngapi? Vyote hivyo vitapima uwezo wako wa kufanikiwa.
Hayo ni mazingira ya ndani yasiyoonekana na mtu. Kama umepigwa ndani yako, sahau kuhusu kufanikiwa nje yako. Utasumbua sana na utakuwa maskini mmoja wa hovyo. Lazima nikukumbushe, nikwambie kitu kakaangu. Sipo hapa kwa bahati mbaya. Kuna sauti nilisikia ndani yangu ya Mungu inayoniambia nifanye hichi ninachokifanya. Sifanyi tu. I'm not here for playing. Sipo kucheza hapa. Nimeacha vitu vingi sana kwenye maisha yangu kuwa huyu ambaye unaniona. Nimefanya mambo mengi ya mateso kubadilisha maisha yangu kuwa hapa nilipo. Lakini yote ni kwa sababu ya kuisikiza sauti ya Mungu ndani yangu, ili na wewe siku ya leo uweze kupata baraka kubadilisha maisha yako. Siku zote tunapokuwa na watu tunatakiwa tujue watu tunaokaa nao tunakuwa sisi ni constructive au destructive. Watu wewe unaokaa nao kwako wanajengwa au wanaharibiwa. Kuna aina ya marafiki na watu ambao wewe uko nao wanakufanya uwe maskini katika kiwango hicho ulichonacho. Wao wana destructive mind, ni watu ambao wanakwambia huwezi tu. Alafu nyuma ukiondoka wanasema, ah, huyu Baraka naye mwambie abadilishe story, eti naye anataka kuwa tajiri. Kwa visuruali vile anavyovaa vinambana kama vile afkeki kweli kwa Baraka kuwa tajiri huyu. Kuna wengine ukiondoka usikia Lazaro eti na leo Lazaro eti naye anataka kuwa famasia mkubwa. Kwa kikwapa kile wapi Lazaro wewe? Labda Lazaro mcheza mpira refa. Yaani kweli watu ulionao ni poison, sio watu. Umezungukwa na sumu wewe. Hao ni watu ambao ndio wale wale wafuasi wa Allegorical Devil alomsababisha Adamu akatoka kwenye bustani yake, ndio hao nyoka ulionao. Alafu sasa bahati mbaya ulivyokuwa huna macho sasa ndio unawapenda. Umeitwa kwenye interview ya kazi, fulani nimepata kazi mwanangu, ngoja nikwambie siri kwa nini. Acha maggot. Acha haya mambo wewe. Mambo mengine yafanye kuwa siri. Watu unawashirikisha wanaamua upate unachokitaka au usikipate unachokitaka. Nimepata experience. Watu wengi ambao ninawaalika kuja ofisini kwangu hapa Mtaa na Mti na Lumumba, Kariakoo, Dar es Salaam, huwa ninapowekaga nao appointment, wakiwa wameaga mahali kwa mtu wanaenda sehemu, huwa hawafikagi hapa. Kuna kitu kinaitwa the birds, ndege. Unaposikia fursa, ndege anakuja sikioni kwako anakwambia hiyo uongo, hiyo uongo haifai, hiyo haifai, hiyo. Hiyo usiende, usiende, tunapoteza muda, tunapoteza muda. Wewe lala tu, wewe lala. Ndege wanaitwa birds. Unapokuwa una jambo wewe unataka kulifanya, acha mdomo. Na kama utaongea, ongea na watu ambao wana moyo wa kukutakia baraka. Sio kila mtu wa kumwambia kila kitu. Si unaona hapa uko kwenye fursa. Haya unayoyasikia vile ulivyoyasikia ni ya kwako, tofauti na ukienda kuhadithiwa. Kwa hiyo hapa nimekugusia eneo la your influenced environment. Maeneo mawili hayo ya influence environment, supportive na destructive, lakini kuna present value, kuna future value. Wewe thamani yako ulionayo sasa na Mungu na thamani unayotaka Mungu akupe kesho. Thamani ulionayo sasa ya mambo na vitu unavyovimiliki na thamani ya vitu unavyotaka kuvimiliki kesho. Usihadaike na jinsi ulivyo sasa. Nikikuonyesha mimi picha ya miaka yangu 12 iliyopita, mwanangu, ni mind, yani nimechoka balaa. Na kilo 48 picha linaanza. Yani niko hoi. Hii sura unayoiona imekuwa utotoni. Nilikuwa mzee kabla sijawa hapa unavyoniona. Yani niko hoi. Nimechakaa. Maisha yamenigonga vibaya mno, yani ukiniona mwanangu, yani kama nimetoka Guantanamo, yani kama nimetoka gerezani, niko hoi. Lakini nilikuwa ninaamini katika nyakati zinazokuja nitakuja kuwa ni mtu mwenye thamani, na hata wewe ambaye uko hapa utakuwa ni mtu mwenye thamani hivyo. Usihadaike na ulipo sasa. Kitaalam hiyo inaitwa timeline. Huu ni muda wa mpito tu, ni kama dhahabu inavyounguzwa, inachakatwa ili ipatikane pure. Lazima na wewe utaunguzwa. Usihadaike na wakati ulionao sasa. Focus kule mbele unapoelekea. Kipengele cha mwisho kinasema spiritual power within. Nguvu ya kiroho ndani yako. Nguvu ya kiroho ndani yako. Kwenye kipengele hicho kuna mambo mawili nitakwambia. Jambo la kwanza linaitwa namba 1, inasema intuition, God's eye within you. Mungu anashusha taarifa kwako kukwambia mambo unayoweza kuyafanya na vitu unavyoweza kuvipata, lakini tatizo lako wewe bado haujatambua kwamba hizo ni ishara na taarifa.
Wewe kuwa katika session hii, kuna mahali ulifanya maombi. Nawaambia watu siku zote, sifanyi session mimi na wala sikutani na mtu kama hajafanya maombi. Na kama hakutakiwa kuwa katika session hii na kuwa karibu yangu mimi, namuomba Mungu zaidi anieke mbali na watu kuliko kuniweka karibu na watu wasiokuwa katika influence ninayotaka mimi niipate, na wao nataka influence waitakayo waipate kwangu. Namuomba sana Mungu aniweke mbali na watu nisiotaka kuwa nao. Naomba zaidi hapo kuliko watu ninaotaka kuwa nao. Kwa nini? Naweza nikasogezewa kanyoka kadogodogo kama kale alikosogezewa Adamu, kakaniharibia maisha. Naomba Mungu sana, sitaki vinyoka nyoka kama hivyo. Sitaki watu ambao wanakengeuka katika kutaka kuyatimiza maisha yao. Nikwambie tu, hii ni vita ya kiimani. Umaskini ni vita ya kiimani. Poverty ni umaskini, ni vita ya kiimani. Ni baina ya Mungu na shetani. Hicho ndio kitu cha uhakika. Umaskini ni vita baina ya shetani na mambo ya kimungu. Tunaelewana? Maskini anapenda sana kula. Magari yanaonyonya vyoo yanapaki kuanzia maeneo ya Ilala, Buguruni kwenda mbele. Siyaonage Oysterbay. Ina maana watu wa Oysterbay hawaendi chooni. Temeke nayaona sana pale. Friends Corner sijui pale nayaona magari ya nyonya choo yako mengi. Maskini wanaongoza kwa kuumwa sukari na presha. Kwa nini wanaongoza? Hapa kwa pale wana msemo wao, wanasema usikomwe na kijo, usiuliwe na kifu, na chakula. Unaelewa? Usiuliwe na nini? Na chakula. Na kuna msemo katika science ya mafanikio unasema an empty stomach equals to full mind and a full stomach equals to an empty mind. Take care of your mind. Tumbo lililo jeupe ni akili iliyo salama. Hata wewe tumbo lako likiwa lina njaa, hata lile wazo la halipo. Unanielewa? Ukiwa una njaa hapa unawaza kupiga master, hauwazi kupiga master. Ukiwa una njaa hauwazi hata mwanamke wala chochote. Lakini ukishashiba sasa, tayari misuli yako yote inasimama. Masikio yanakusimama kama antena. Usisikie chochote. Tayari vitu vinataka, vitu vinataka, vitu vinataka. Kwa hiyo tumbo lililo wazi, lililo empty, ambalo halina chakula, lina akili inayofikiria salama. Ndio maana tunapoingia katika maombi tunafunga. Unajua kinachotokea? Tunakuwa tuna empty our stomach. When we empty our stomach, we full our thought. Tunapokuwa tunatoa matumbo yetu, tunaongeza uwezo wetu wa kufikiria kwa kuondoa vitu vya tumbo. Ndio maana ukiwa katika maombi ya mafungo na kufunga, unakuwa mtu wa tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili: intuition, God eye within you, jicho la Mungu katika maisha yako. Kaa karibu sana na imani yako. Kaa karibu na mtu anayekukumbusha kuhusu Mungu, utakuwa ni mtu mwenye mafanikio. Jiulize, tokea umeamka asubuhi mpaka sasa hivi, ni watu wangapi ambao wamekukumbusha kuhusu Mungu? Wangapi, kama ni Muislamu, ni wangapi ambao wamekukumbusha kuhusu swala tano? Wangapi? Kama ni Mkristo, wangapi wamekukumbusha kuhusu kusoma kitabu au kuhusu kuhudhuria session yoyote ya kiimani yako? Hiyo ni hatari. Maana yake utakosa jicho la kimungu katika mafanikio. Hatua unazoziona bilionea anazipiga, mtu mwenye mafanikio anazipiga, sio hatua zake. Kuna vitu vinakuja nyuma, vinakuongoza, vinakwambia tufanye hivi, fanya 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 hivi. Unajikuta umefanikiwa. Unapewa jicho la Mungu katika maisha yako. Na Mungu alishaweka ahadi. Akasema kwamba watu wanaoniamini wataona kwa kutumia jicho langu, watatembea kwa kutumia miguu yangu, na watafanya kwa kutumia mikono yangu. Mungu mwenyewe amesema hivyo. Namba mbili inasema deep belief inside you and your creator. Imani iliyokuwa ndani yako kubwa. Wewe unaamini kweli kama unaweza kufanikiwa? Unaamini Mungu atakupa mafanikio au unamdoubt God? Unamdoubt Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu anamwambia katika Qurani, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuhal mudaththir qumil laila illa qalila au zida alayhi waratilul qur'ana tartila. Wewe uliyejifunika mashuka, wewe amka usiku hata kidogo, sehemu ya usiku kidogo, dakika 20 30, au soma basi kitabu chako cha Mwenyezi Mungu Qur'ani. Mtume wa Mungu anaambiwa amke usiku, anaambiwa amke, aache kulala. Maskini unampa ushauri, unamwambia kijana mwenzangu, amka, wahi mapema, akili yako ichangamke, Anakwambia niamke naenda wapi? Kwa nini niamke? Yaani swala la kuamka, Mungu we. Jamani, mshukuruni Mungu kuipata hii session siku ya leo. Viko vitu ni vya kiimani, ndio maana nakwambia umaskini ni vita baina ya shetani na Mungu. Yaani mtu kweli 2026 ni wakushauriwa kuhusu kuamka? Kweli. Shule uliosoma vidudu uliamka mapema, sekondari uliamka mapema, primary hiyo miaka 7 uliosota ukatoboa kaptula uliamka mapema, huko chuo umekaa miaka 4 umeamka mapema. Lakini kwenye maisha yako hutaki kuamka mapema, we ni mwendawazimu. We ni mpumbavu wa mwisho. Huwezi kupata mafanikio hivyo. Yaani maisha yako mwenyewe eti unayaamulia kuhusu kuamka. Maisha yako brother. Haya, hizo vitabu ulizozisoma za shule zimekupeleka wapi? Darasa la kwanza hadi la saba vidudu na sekondari zimekupeleka wapi? Mbona uliamka mapema? Watu wenye mafanikio ni wale wanaojifanyia kazi wenyewe. Kujifanyia kazi mwenyewe ni kitu kinachoitwa discipline, kuweka nidhamu. Nidhamu inauma vibaya. Discipline ni nini? Doing what you don't want and don't like for the result that you want. Ni kufanya usichokipenda kwa kupata matokeo unayoyapenda. Inauma vibaya mno. Mimi nimekaa kwenye endurance ya mazoezi, nimefanya baskeli, mashindano, nimeendesha baskeli kilomita za kutosha, nishawahi kuendesha kuanzia Arusha mjini mpaka Ngorongoro. Nikatoka Makuyuni kule tukarudi mpaka Arusha mjini, tukaenda mpaka kwenye uwanja wa ndege Kia time trial. Najua maumivu ya baskeli. Nilikaa kwenye baskeli masaa 10 kuanzia saa 2 mpaka saa 11:30 jioni niko kwenye baskeli kutokea Arusha mjini hadi Ngorongoro. Naielewa hayo maumivu ya hapo, achana nayo. Wewe unaweza kukaa masaa 10 kwenye baskeli unaendesha. Nikaingia kwenye mashwati kufundishwa mazoezi ya self defense, mateso makali, kipigo cha maana, dojo unapigwa. Nikaingia kwenye bodybuilding, huko ndo usiseme, nabeba mavyuma naumia ili nijaze mwili kutoka kilo 48, mifupa mitupu. Tunaelewana? Kwa hiyo discipline naielewa inavyouma. Discipline ya kwanza ya maisha ya mwanadamu aweze kufanikiwa ni nidhamu ya kuamka asubuhi. Aidha jua likukute au ulikute wewe, mmoja anatakiwa amkute mwenzie. Mtu mwenye mafanikio ni yule ambaye jua linamkuta ashaamka. Baada ya kusema hayo, nitamaliza kwa kufunga kwa kusema hivi: your success in life will be boiled down to your ability to tolerate difficulty without changing your course of action. Kipimo chako cha mafanikio kwenye maisha kitapimwa na jinsi utakavyoweza kuungua katika kubadilisha mambo fulani na kukubaliana nayo magumu yanayotokea katika maisha yako pasina kubadilisha kusudi lako la kuwa bilionea. Mungu akujalie wewe uliyekutana na session hii uweze kuwa umetengeneza constructive mind na uweze kuweka wiring mpya ya waya katika kichwa chako. Leo tumetengeneza circuit mpya kwenye kichwa chako na tumeweka waya mpya na tumeweka control box mpya. Hicho kichwa kikontroliwe na kuongozwa na misingi ya kifanikio. Siku ya Ijumaa tutaenda kufundishana hapa. Je, nguvu ya kuona fursa tumeshaiona. Sisi tuna fursa ya biashara inayoweza kubadilisha maisha yako na ukampata mwalimu ambaye ni mimi na coaches wenzangu wengine kukusimamia mpaka upate matokeo kwa mtaji wa kuanzia 155,000. Unataka kufanya biashara yoyote, milioni 10, milioni 50, milioni 60, milioni 80 and pesa yoyote. Usianze hiyo biashara kwanza, njoo ujifunze utamaduni wa biashara. Tutajifunza Ijumaa hatua zipi unapaswa kuzipita kutoka mtu wa kawaida kuwa mjasiriamali, kutoka mjasiriamali kuwa mfanyabiashara, kutoka mfanyabiashara kuwa mwekezaji. Nitakuonyesha siri zilizopo katika makundi ya hayo watu wanne, na tunapoweza kuanza kwa kutumia kampuni tunafanya nayo kazi, ili usije ukapoteza mamilioni ya pesa kabla ya kutesti. Tumia 155,000 uanze kujifunza biashara na uweze kuona wewe umeumbwa kufanya biashara au umeumbwa kununua bidhaa. Kuna wanunuaji na kuna wauzaji. Mungu akubariki sana kuwa katika session hii. Ninasubiri maswali ambayo utakayokuwa nayo kadhaa binafsi, kama unayo nitakusaidia kukupa majibu. Na rudisha mic yangu sasa kwa Dr. Jackson au Abedi ambaye atakayeweza kumodulate hapo. Tupokee maswali mawili matatu kwa dakika walau moja, alafu tuweze kufunga kipindi chetu kwa dua. Asante.